Tofauti sana, taanza na ujumbe wake msikilizaji ili tuweze kujadili. Anthony Maxwell Masoko kutoka Green City Mbeya. Injinia, hata kama Yanga wasingefanya sajili zingine wananchi wangemwelewa, ila dili la Azizi Ki lingegonga mwamba, basi uongozi uliopo madarakani ungekuwa umejitia doa kubwa. Viongozi wametimiza wajibu, kazi imebaki kwa kocha na wachezaji. Jojobo, unakubaliana na ujumbe wa msikilizaji wetu ambaye tumeanza naye hapa kuchagiza taarifa hii ya Azizi Ki? Karibu.
Unajua kwenye kila transfer window club inakuwa na mchezaji ambaye nasema ni target kuu na mchezaji ambaye nasema labda ndo wamemkusudia zaidi katika dirisha hilo la usajili.
Yeah.
Yanga anaweza kama msajili wachezaji wengine, lakini Azizi Ki alikuwa ni mchezaji ambaye walikuwa wanamtazamia sana, na nadhani ndio mchezaji ambaye ametumika nguvu kubwa sana kumpata kuliko wachezaji wengine wote.
No.
Ni kama vile ambavyo sasa hivi labda unakuta Manchester anahangaika na De Jong. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kipo. Mimi waga nasemaga tu ni mchezaji wa kampeni, kwa maana ya kwamba ukimpata ukimkosa, kuna namna ambavyo anaweza akatingisha dirisha lenu la usajili. Maanake ukimkosa itakuwa ni negative way na ukimpata itakuwa ni positive way. Ni kama vile ambavyo Simba imetambulisha wachezaji wengine, lakini utambulisho wa Okra umekuja kama vile kufanya huku kwingine hapakuwa na sajili zozote zaidi ya hiyo ya Okra, na ni kwa sababu pia imeleta mshike mshike, imezungumzwa sana mpaka Ghana wako wanazungumzia juu ya usajili huo.
Yeah.
Nilikuwa nazungumza na mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza ligi ya Ghana jana, alikuwa ananiambia namna ambavyo wanazungumza usajili wa uhamisho wa Okra kule kwa Ghana ambavyo wanazungumzwa sana. Kwa likewise kwa Azizi Ki probably inawezekana huko Ivory Coast labda au kwao Burkina Faso anahangaika.
Sasa
Ni kama vile ambavyo mashabiki wa Yanga nao walikuwa wanasikilizia usajili wa Azizi Ki kuliko usajili wa mtu mwingine yoyote. Wamesajiliwa kina Bigirimana hapa katikati, wamesajiliwa na wakina Lomalisa, lakini huu Azizi ndio ambao walikuwa wanasubiriwa, na ndio maana pia umepata views nyingi, japokuwa ulikuwa ni usiku mkubwa sana wa saa 9, watu walikuwa wanasubiria hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana ni kweli kama angemkosa ingekuwa ni positive, ingekuwa ni negative way. Ni kama nitakupa mfano, kama mashabiki wa Simba walikuwa wanamsubiri Victorien Adebayor.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo kuna kuaga na ile signing ambayo mashabiki wote waga wanakuwa wanaitamani. Alafu na viongozi nao wanakuwa wanaweka nguvu zao kubwa sana. Kwa hiyo huwezi kuikwepa, ni kitu ambacho kipo.
Huwezi kuikwepa, ni kitu ambacho kipo. Nasri, Azizi Ki umemtazama katika michezo baadhi ambayo umeitazama, kipi ambacho kinakuvutia kwa Azizi Ki na je, atawapa nini wanayanga katika eneo la ushambuliaji pale?
Naam. Ni mchezaji mzuri kwa mechi chache ambazo nimeziona. Nafikiri ana playmaking ability nzuri.
Thank you for watching this video until it is finished.
Nafikiri pia tofauti na kutokea eneo lile la
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
skills fulani za kutokea pembeni, lakini finishing yake ni nzuri, na unaona hata magoli ambayo ameyafunga kwenye baadhi ya mechi ambazo tumeziangalia ni magoli ya mtindo tofauti tofauti.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Goli ambalo alifunga kule Benin ni goli ambalo limetoka na shoot fulani hivi ambalo limetoka from distance, kutoka mbali, lakini angalia goli ambalo amelifunga hapa Dar es Salaam, alikuwa amebaki yeye na Henock Inonga, na jinsi ambavyo aliweza kumtoka Henock.
Yeah.
Kwa hiyo anakuonyesha kwamba hata 1v1 ana uwezo mzuri, lakini uwezo wake wa kuweka mpira kambani pia ni mzuri sana, na nafikiri licha ya kwamba ana huo uwezo mkubwa sana, lakini kitu ambacho atawaofa Young Africans ni kwamba anaweza akaweka athari kwenye kikosi kizima, kwa maana kwamba anapokuja kuingia yeye, kama nafikiri ataingia moja kwa moja kwenye hicho kikosi, lakini ni sawa, kila mchezaji anatakiwa kuipambania nafasi, lakini kwa ubora wake nafikiri ataingia. Maana yake ni kwamba atapeleka chachu hata kwa wachezaji wengine ambao wanaitamani nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha Yanga, watoe zaidi ya asilimia 100 ili kuweza kuipata hiyo jezi ya Young Africans kuweza kuitumikia. Maanake ni kwamba yeye anaongezeka hapo, Bernard anaongezeka. Kuna uwezekano mkubwa sana wa baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao msimu uliopita walikuwa wamejihakikishia nafasi, season hii nafasi wakawa wanatakiwa waitafute kwa jasho na mali kweli kweli.
Yeah.
Kama inatokea situation kama hiyo, inakuwa furaha kwa mwalimu kwamba sasa kila mchezaji, hakuna mchezaji ambaye anaamini na nafasi hapa. Kwa hiyo kama msimu uliopita ulikuwa unapata asilimia 80 ya Faisal, msimu huu unaweza ukaipata asilimia 100.
Yeah.
Na sio tu kwenye eneo la ushambuliaji, inaonekana ni kwenye kikosi cha kizima cha Young Africans season inayofuata itakuwa hivyo, kwa maana kwamba Ambao wameongezeka hata kwenye eneo la kiungo kile cha chini, ongezeka kwa Bigirimana, inawezekana labda mtu kama Bangala akarudi kwenye eneo la ulinzi. Kama mwalimu maana yake atakuwa anataka kuendelea kubaki na labda kutumia masenta back wawili. Kwa hiyo hata Dickson pamoja na Mwamnyeto pia kama msimu uliopita alikuwa anatoa 80, watalazimika kutoa 100 ili kuweza kumshawishi mwalimu. Kwa hiyo ni transfer ambayo unaweza kuona labda inaweza ikaathiri ufanisi wa kikosi kizima. Kila mchezaji kama season iliyopita alikuwa anatoa 80, season hii atataka kutoa zaidi ya 100.
Okay, George Ambangile, bila shaka kwa uchache ambao umemfuatilia Azizi Ki, wanasema kila mchezaji anakuwa na sifa yake anapokuwa uwanjani. Tunapomzungumzia Azizi Ki, tunamzungumzia ni mchezaji wa namna gani anapokuwa uwanjani, ni uhatari gani ambao Azizi Ki anao, ni ubora gani ambao Azizi Ki anao, ni udhaifu gani ambao Azizi Ki anao kama mchezaji na kama mwanadamu. Karibu.
Kama mwanadamu sijui. Kama mwanadamu siwezi kujua kwa sababu sijawahi kukaa naye karibu.
Namaanisha kwenye uwanja, lakini namaanisha uwanjani yani.
Kwa sababu umesema kama mchezaji kama mwanadamu. Kwa hiyo kama mwanadamu maana yake inabidi nimjue personal. Uwanjani nafikiri sijui nitakwambia sana alichosema Nasi. Uwezo wake wa kuchezesha timu, kufunga magoli, kutengeneza nafasi. Nimeona hata kuna mwandishi mmoja anaitwa Mickey Junior ameposti nafasi alizozitengeneza kwa msimu uliopita 39.
Okay.
Thank you for watching this video until it is finished.
Ni nafasi nyingi, na mara nyingi mimi naangaliaga sana chance created kuliko assist.
If useful to you guys, please like and share this video.
Mimi ndio huwa inanivutia sana nafasi ulizotengeneza kuliko zile ambazo zimeingia, kwa sababu assist haitegemei wewe peke yako, inategemea na yule unayemtengenezea, anaweza akaweka mpira wavuni.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Kwa kama umetengeneza nafasi nyingi hizo, kwa sababu unaweza ukatengeneza nafasi 5 kwenye mechi, alafu wenzako wamebaki hiyo nafasi uliotengeneza na golikipa kakosa.
To the next video. See you.
Sio kosa lako tena wewe, ni yeye yule mmaliziaji. Kwa mwisho wa siku unashangaa unaenda mechi tatu alafu watu wanaangalia assist, hauna assist hata moja, wasema kumbe hujui. Ila ukienda uwanjani unaona kumbe wenzake ndo wanamwangusha, wafungi magoli, anatengeneza nafasi nzuri. So binafsi mimi cha kwanza huwa naangaliaga chance created, nafasi ulizozitengeneza ndio muhimu sana, kwa sababu kilichobaki hapo sasa ni wenzako kuweka mpira wavuni.
Okay.
Kwa ni jambo ambalo nafikiri kwa barani Afrika, hata nilipokuwa naangalia AFCON tulikuwa na shida ya kutengeneza nafasi. Hatuna shida na mabeki wa kati, hatuna shida na mafullback, hatuna shida na mawinga. Nafikiri barani Afrika, na ndio maana Austin JJ Okocha alikuwa mpaka sasa hivi anaonekana ni dhahabu, ni lulu kweli kweli, kwa sababu aina ile ya wachezaji wamekuwa ni adimu sana. Ama kipindi kile Misri walipokuwa na Mohamed Aboutrika ya mpaka sasa hivi ukiangalia hata Misri wenyewe unaangalia nani ambaye mpishi, yani unaona jinsi wanavyo struggle kweli kweli.
Au Mahmoud Barakat.
Kwa hiyo ni timu nyingi sana zinakuwa zina struggle kuwa na wachezaji wa namna ile. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi uwanjani, ni moja ya kazi ngumu sana kutengeneza na kufunga magoli. Kazi ngumu sana uwanjani.
Hivi Ambangile uliwahi kuulizwa kati ya Adebayo na Azizi Ki?
Kuna CEO mmoja aliniuliza, si bado namuweka kapuni, sitaki kumtaja. Aliniuliza kati ya Azizi Ki na Adebayo utaenda na nani? Nikamwambia binafsi mimi kama pochi yangu iko vizuri nachukua watu wawili, sababu ni wachezaji wawili tofauti, mmoja ni winga, mwingine kama namba 10, mwingine winga. Adebayo kwa jinsi inavyoonekana ana magoli mengi zaidi mguuni kuliko Azizi Ki, lakini Azizi Ki ana upishi mwingi sana kuliko Adebayo. Kwa hiyo kama una mpunga mzuri, why not chukua wote wawili, mmoja atakufungia sana magoli, mwingine atakutengenezea sana nafasi.
Jobu, tukuvutie taswira ya kikosi sasa kwa haraka haraka baada ya maingizo haya mapya matano. Ujazo na uzito wa kikosi cha Yanga tukianzia kuanzia eneo la ulinzi, eneo la kiungo mpaka eneo la ushambuliaji, unapata picha gani? Unapata kitu gani hapo katika namna moja ama nyingine, kwa maana ya ukipewa fursa ya kukipanga kikosi hivi sasa kwa haya maingizo mapya na wale waliokuwepo?
Siwezi kupanga, ila najua tu ushindani utaongezeka sana.
Ndio.
Ushindani utaongezeka sana kwa sababu Nabi sasa ataamua kwenda na kuna ile ataamua kwenda na washambuliaji wawili au mmoja. Kuna Kambole ameongezeka katika eneo la ushambuliaji. Itakuwaje? Kwa sababu tumemwona,
Maana unajua ujue golini Diarra bila
Thank you
yes, of course, Diarra is
shaka
for watching this video until it
very clear.
hana mpinzani,
is finished.
Yeah, Diarra is clear.
lakini kwenye eneo la beki wa kati pale kama Bangala akishuka chini
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the
Yeah,
ndio panakuwa
comments field.
kuna changamoto.
na changamoto kweli kweli.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Changamoto bado ni kubwa sana. Changamoto ni kubwa sana. Mwamnyeto Dickson amefanya kazi nzuri last season.
To the next video.
Yeah.
Lakini Bangala pia naye alikuwa anaonekana akirudishwa katika eneo la ulinzi wakati anafanya vizuri pia na yeye.
See you.
Kwa hiyo sasa kuna nyakati ulikuwa unaona kabisa kocha anashindwa kusema nani akae nje, anaenda na mabeki wote watatu. Umeelewa? Kwa sasa hapo ita depend, unaweza kukuta labda msimu ujao kocha akaamua kubadili kabisa kwenda kwenye ile mfumo wa back three kama ambavyo amefanya kwenye baadhi ya michezo, akaenda na back three yake, alafu mbele akaenda na washambuliaji wawili kama baadhi ya michezo ambavyo amechezesha Mayele na Makambo. Kwa hiyo you never know pia Makambo msimu ujao anakujaje, au kama ataendelea kuwepo au hatakuwepo, hiyo pia hatuwezi kujua.
Yeah.
Kambole naye atakuja kuanza vipi msimu wake pale, hilo ni changamoto nyingine. So kwa mimi sasa hivi kusema nipange siwezi, kwa sababu sijui plani ya Nabi, atakuja na back 3, atarudi atabaki na ile back 4 yake. Je, nani na nani watabadilika? Lakini what I know, maongezi
Lakini kuna wachezaji panga pangua,
panga pangua, of course wapo, kwa sababu hata wachezaji waliosajiliwa sio 11, si umeelewa?
yaani ukivuta picha tu kabisa.
Kwa hiyo yes, maana yangu ni kwamba walioongezwa katika dirisha hili la usajili sio kikosi kizima, ni wachezaji wachache, pengine ni nusu ya wachezaji, labda ni kama watano ambao tumezungumza.
Jumla 14 sasa wa kimataifa. Yeah.
Sasa katika hao watano inawezekana sio wote watakaoenda kupata namba ya kwanza, lakini inawezekana pia wote wakapata nafasi ya kwenda kuanza. Ni additional zao zimekuwa ni quality additions.
Yeah.
Yeah, ni nyongeza zenye ubora. Kwa hiyo sasa itategemea na nani anaonyesha nini kwa mwalimu. Pre-season inaweza ikafungua picha nyingine tofauti kabisa.
Bila shaka Anuari Ibinde, ushindani utakuwa mkubwa sana na Yanga.
Ya, ushindani utakuwa mkubwa sana na kwa sababu quality inazidi kuongezeka.
Yeah.
Ya, ukiangalia hata wachezaji ambao wameachwa na Yanga sio wachezaji ambao walikuwa tegemezi, sio wachezaji ambao walikuwa panga pangua, ni wachezaji ambao walikuwa wanatumika kwa muda mchache. Kwa hiyo quality inapoongezeka, maana yake ushindani utakuwa mkubwa, na hii ni nzuri kwa Nabi na timu yake na wananchi, kwa sababu ukiangalia benchi lina quality, ukiangalia uwanjani kuna ubora.
Yeah.
Kwa hiyo ni kusubiri tu msimu uanze ili tuone vile hivi ambavyo tunaviongea vitatokea au itatokea tofauti, kwa sababu unaweza kuwa na ubora pia, lakini uwanjani mambo yakawa tofauti vile vile.
Ni kweli.
Katika mechi zote tumwangalia Azizi amecheza nafasi gani?
Naomba tu.
Wewe unataka umpeleke pembeni au unataka umtoe mtu katikati?
Eh? Yaani unajua ukisha kuna muda ukiwa na wachezaji wengi wazuri unaweza ukashawishika mchezaji, yani ili ku accommodate wote, ili wote wawepo uwanjani. Unaweza ukashangaa mchezaji mmoja au wawili unawapeleka katika nafasi ambazo wako comfortable. Sio kwamba hawezi kucheza, watacheza, lakini wanakuwa wafanisi sehemu gani. Kwa hiyo hii ndo maana Nabi ni kocha. Kwa hiyo inabidi atafute, ndo watu wanasema players make system. Wachezaji ndo wanaotengeneza muundo wa timu. Kwa hiyo Nabi itabidi aingie uwanja wa mazoezi na aangalie kila nguvu ya mchezaji wapi ambapo anaweza akaperform katika ubora wake wa juu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwamba kirahisi sana unaweza ukampeleka mchezaji out of position ili tu kwa sababu kuna majina ya wachezaji inabidi yaingie uwanjani.
Thank you for watching this video until it is finished.
Hapo sasa ndio inabidi kocha anaonesha yale mamlaka yake.
If useful to you guys, please like and share this video.
Haijalishi una jina kiasi gani, haijalishi mzuri, hii ndio system yangu kulingana na nyie jinsi mlivyo.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Kwa hiyo I'm so sorry, kuna wengine itabidi muwe bench tu, sababu vinginevyo